Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo nipo katika somo la kuhusu meditation na hisia kali. Meditation ni jicho lenye nguvu lililojaliwa na Mwenyezi Mungu, ni jicho la tatu ambalo lina nguvu ya Mungu. Unapofanya zoezi la meditation ama zoezi la jicho la tatu, ina maana kuwa unakuwa karibu na nguvu ya Mungu. Unakuwa karibu na nguvu ya Mungu kwa nini? Kwa sababu jicho la tatu limepewa nguvu kubwa mno, na ndio maana kila anayepitia uchanga ana jicho la tatu na anakuwa na nguvu mno na anaona mengi mno. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa chaneli hii pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhan, unapofanya zoezi la meditation tayari unakuwa uko karibu sana na nguvu ya Mungu na una uwezo wa kufanya jambo lolote lile, japokuwa utakiwi hii nguvu ya Mungu kuitumia vibaya. Unatakiwa nguvu hii ya Mungu kuitumia vizuri ili Mwenyezi Mungu akubariki katika hayo. Unatakiwa kufanya zoezi hili na ukifanikiwa kuwasaidia binadamu wenzako wenye kuteseka. Na vile vile inakupa power kubwa ya kujitetea na kupambana na maadui na kushinda vita vyovyote vile ambavyo wewe unapitia, iwe ni ya kutafuta maisha na iwe ni ya ulimwengu tu ambao wewe upo, lakini mtu anakufuatilia tu, sio katika utafutaji wa maisha, lakini mtu tu the way tu anakutafuta ili tu kukufelisha mipango yako. Na unapofanya zoezi hili, mara nyingi hutakiwi kujichanganya na watu mara kwa mara, kwa sababu nguvu ya Mungu hii inatakiwa kuwa peke yako ili kupata mawasiliano ya Mungu. Kwa sababu unapokuwa umejichanganya sana na watu, unaweza kupata taarifa na ukashindwa kutambua kuwa hii ni taarifa ambayo wewe unapewa, kwa sababu kuna kelele za hapa na pale, mara stori za hapa na pale. Sasa utashindwa kutambua kwamba unapata taarifa aina gani. Lakini unapokuwa uko peke yako, unapata taarifa mbalimbali kuendana na jicho la tatu. Na ndio maana wengi waliofungua jicho la tatu ama waliokuwa bado wana nguvu ya jicho la tatu, huwezi kuwaona wanajichanganya mara kwa mara. Unaweza kumuona kuna muda unamuona yuko na wewe, na kuna wakati unamuona anakukwepa, anakaa peke yake. Mara nyingi tunaona watu kama hao, lakini tunaishia kuwauliza, mbona fulani unapenda kukaa peke yako, lakini hakupi jibu la uhakika zaidi, atakwambia mimi mwenyewe sifahamu hilo. Kwa ndugu yangu, mimi nimeamua kukufikishia hayo ili uweze kupata kufahamu, na kama utahitaji kujifunza kuhusu jicho la tatu nitafuta.